Utajua vipi wewe ni msafi wa moyo? Ni pale utaacha kuwa na chuki na husda kwa na mwenzako, kuacha kuwa na roho mbaya kwa mwenzako. Kuna baadhi ya watu hawapendelei wenzao kuwa na kheri. Mtu ampata kazi, uko radhi wewe kwenda mbio kumchongea katika kazi akose kazi yake. Mtu mathalan amekuwa na kitu kizuri, uko tayari kumhusudu akose hicho kitu kizuri. Hii yote ni kuwa na roho mbaya. Roho yako ni chafu, roho yako sio safi, na ukiwa roho sio safi, wewe sio Muislamu wa kweli. Muislamu ni yule ambaye kwamba atampata mwenzake amefanikiwa, yeye ni kumwombea dua, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia unapomwombea mwenzako dua ya kheri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza na wewe. Lakini sisi tumekuwa ni wale mpaka salamu zetu zenyewe kusalimiana Muislamu kwa Muislamu wanasalimiana kwa hasira. Kutabasam pia ni sadaka, ndugu zangu. Kusmile, ndugu yako Muislamu amekusalimia asalamu alaikum, jibu salamu kwa kusmile, wa alaikum salam. Hii ni sadaka, ni mojawapo pia ya kusafisha nyoyo, nyoyo kuwa safi na moyo kuwa mzuri. Ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha tawadda abdu muslim au mu'min faghsilu wajhahu kharaja min wajhi kulla khati'ati nadhara ilaiha bi'ainiha. Yani mtu anapotawadha, anapoosha uso wake, Mtume Muhammad tuambia, unapotawadha wewe na ukanawa uso wako, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamea madhambi ya uso wako, au kwenye macho haya unapoosha uso wako, Mwenyezi Mungu anakusamea makosa na madhambi ambayo kwamba umeyafanya kwa kutizama. Ni mangapi leo hii tunatembea na tunaona mambo machafu machafu barabarani. Leo utapata mtu amevaa mdada amevaa nguo si ya stara, lakini wewe ni Muislamu wa kiume, wapaswa usimwangalie zaidi ya mara mbili. Umemwangalia bahati mbaya mara moja, basi usirudie tena kumwangalia. Lakini sisi tuko tayari kumsindikiza hasa na macho, hasa akitembea tunamwangalia mpaka apotee. Na hii yote ni madhambi unayapata. Tunaambia la takrabu zina, usikurubie zina, usikurubie, yani usiisogelee hiyo zina, sio kuifanya tu, usiisogelee hiyo zina. Lakini baadhi ya vijana wengi tumekuwa sasa tunafanya zinaa ile kwa dhahiri. Kuna watu wanafanya zinaa kwa macho, wanafanya zinaa kwa miguu, wafanya zinaa kwa mikono. Mtu yuko tayari usiku mzima yuko kwenye Facebook, usiku mzima yuko kwenye WhatsApp, anachat na Fatuma, chat sio na nani bana, unajua hivi, unajua hivi, waanza kuchati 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 kuchati.